Kuletea dubwana ili hapa linaitwa Bunny Massacre. Ni bora ukutane na kifo lakini sio ukutane na hawa mabwana wawili. Hasasa kaka Sungura, maana kana roho mbaya sijapata kuona. Makazi yao wanayoishi yapo pembezoni kabisa mwa mji katikati ya msitu. Ukiingia huko basi jua wewe ni kitoweo. Kwa mbali tunaona skuli basi inakuja na ndani kuna watoto wa shule. Kufika maeneo haya kituo cha basi kusimama, wanaona kuna mtoto amekaa na anavyoonekana ni kama vile anahitaji lifti. Basi likasimama, ile anafungua tu mlango, mara mtoto anaanguka ti. Wakiwa wanashangaa, punde si punde kanatokea kale kasungura kenye roho mbaya na mkononi kameshika chenso. Kumbe hata huyo mtoto ambaye alikuwa amekaa hapo kama anataka lifti aliuawa kitambo na kuwekwa hapo kama chambo tu. Kasungura kakaanza na huyu mama ambaye ni dereva, mama akachinjiliwa mbali. Sasa kanaingia ndani kumalizana na hao watoto. Ikawashwa chensoni mwendo wa kucharanga shingo moja baada nyingine, huku watoto wakipiga kelele za kuomba msaada, na baadhi yao wakawa wanajiokoa kupitia dirisha la dharura. Wengi wakafa, wachache wakafanikiwa kukimbia. Msitu umekuwa ni moja ya msitu pendwa, watu mbalimbali wamekuwa wakitembelea maeneo haya kipindi cha likizo kwa ajili ya mapumziko yao. Leo hii pande hizi katikati ya msitu huu kuna mabinti ambao ni wanafunzi wa chuo, wamekuja hapa kwenye msitu huu ili kuifanya likizo yao kuwa poa kwa kuenjoy mandhari poa na tulivu ya msitu huu. Na kati yao hakuna anayejua dhama inayowapata wanaothubutu kuingia ndani ya msitu huu bila wao kujua. Kuna mtu amewaona na ameanza kuwafuatilia, na mtu huyo si mwingine bali ni mmoja kati ya wale majamaa wawili makatili. Huyu Njemba anampigia simu Bwana Sungura na kumwambia kuwa kuna mabinti wanne wanaelekea ndani ya msitu, hivyo afanye mchakato wa kuwaua ili jioni ya leo apate kitoweo. Tayari mabinti hao washatimba ndani ya msitu. Hapa kuna Melissa, Recho, Sara na Lauren. Recho akawa amechoka, akaomba apumzike kidogo kisha wataendelea na safari. Melissa akawaambia Sara na Lauren watangulie, yeye atabaki na Recho, na kweli wakatangulia. Sungura mzee wa kamati ya roho mbaya huyu hapa, ni bampa tu bampa na hawa mabinti. Wakiwa hapo wanapiga story, Recho akaona kuna kitu maeneo haya, japo hakujua ni kitu gani. Akamwambia Melissa, wewe baki hapa, mimi nikaangalie ni kitu gani hicho. Hatua kadhaa mbele anakutana na hiki kiumbe ana kwa ana. Recho akashtuka, kilichomuokoa ni mbio tu. Melissa akiwa hapa anamsubiri Recho, anaona muda unaenda lakini Recho arudi. Akaingiwa na woga, akawa anaita Recho, Sara, Lauren, wote kimya, hamna mtu ambaye anajibu. Mara anahisi kuna kitu nyuma yake, ile anageuka, ikapita panga ya shingo sha kwisha habari yake. Huku Recho bado anapambania uhai wake. Wanasema mbio za sakafuni huishia wapi? Sasa hiki ndicho ambacho kimemkuta Recho, yaani kukimbia kote ila hatima yake inaishia hapa. Sara na Lauren katika tembea yao wanajikuta wametokezea kwenye makazi ya watu yaliyopo katikati ya msitu, na pia kuna duka maeneo haya. Sara akamwambia Lauren kuwa wasimame hapo wasubirie wenzao. Lauren akasema situingie tu ndani tuwasubirie umo umo. Sara akasema poa, wakaingia. Laiti wangelijua wenzao ambao wanataka kuwasubiria wameshakwenda na maji, wala wasingebaki hapa. Kubaki hapa ni sawa na ukisubiri kifo. Humu ndani walipoingia ni dukani, ukitaka kinywaji, chakula na hata nyama unapata, ila nyama hiyo ni nyama ya binadamu. Lauren akawa analikandia ili duka, anasema duka lenyewe kwanza ni chafu, lina harufu za ajabu ajabu tu. Haukupita muda, Njemba ambaye anamiliki duka akaingia. Muda huo Lauren hajamuona huyu Njemba, yeye anaendelea tu kulikandia duka. Ili anageuka, akashikwa na butwa uso kwa uso na mwenye duka. Mwenye duka akasikia kila kitu ambacho amekiongea Lauren, ikabidi tu azuge na kusema we mbaba mwenye mandevu na duka zuri. Njemba inawaangalia tu aijibu chochote kile. Wakaona sasa hii ni balaa, wakaaga wakasepa. Hawajafika mbali, Njemba ikatoka nje na kupiga risasi hewani. Kusikia mlio wakageuka na kuangalia nini hicho. Ile kutazama ni lile Njemba liuza duka. Njemba linasema nina hasira na nyinyi nyote wawili, nataka mniambie ni kwa nini mmeondoka dukani kwangu. Sara akajibu tumeondoka kwa sababu kuna sehemu tunataka kuwahi. Njemba akasema sitaki popwampwa, na akawafanya mateka. Sungura akiwa hapa anawaangalia mabinti yao kwa ukaribu wasije wakatoroka. Njemba anasema kuanzia sasa ninyi nyote wawili ni wafu watarajiwa. Lauren kwa hofu akauliza sasa kwa nini mnatufanyia hivi? Njemba akajibu huwa tuna enjoy tu kuona watu wakiwa wanateseka. Lauren na Sara kusikia hivyo akasema tafadhali naomba msitufanyie hivyo, mkituachia Tunawaahidi kuwaletea watu. Kuna sehemu tumewaona wakati tunapanda mlima. Njemba akamfungulia Sara na kusema na kupatia nusu saa pekee, ndani ya dakika hizo huwa tayari umesharudi. Sara kashafika pande hizi, anapiga hesabu namna ya kwenda kuwakabili watu hawa. Akaona akiendelea kulemba muda nao naenda, akajitosa mzima mzima na kuwafuata walipo. Wanatazama mkononi mwake, wanaona kabeba silaha. Wakamuuliza, vipi, mbona umebeba silaha au umekuja kutuenjoy? Sara akajibu, hakuna cha kuwaenjoy wala nini, nimekuja hapa kikazi zaidi, na mkifanya kile ambacho nakihitaji wala sitawaumiza, na wahitaji ninyi nyote mnifuate. Akafanikiwa kuwafikisha na wao wakaachiwa huru, wakaondoka zao wakiamini kweli wapo huru. Haikupita muda mrefu, wanaona kuna gari inakuja, mara anashuka sungura, wakazimishwa na vitasa moto, wakatekwa tena. Njemba hao wakiwa wametoka ndani wapo nje. Sara na Lauleni wakaitumia nafasi hii kutoroka. Ni mwendo mwendo, hakuna kugeuka nyuma. Hizi njemba nazo baada ya kuona mabinti wametoroka, sasa ni msako mkali unafanyika. Awamu hii hao mabinti wakikamatwa wanachemshwa kwenye mapipa wazima wazima na kunywewa supu. Katika kimbia yao, bahati nzuri wakatokezea barabarani, na ni hapa ndipo wakakutana na askari wa doria akiwa na landalanda maeneo haya. Wakamuomba msaada askari huyu na kumwambia kuwa kuna njemba mbili zinawafukuzia na kutaka kuwaua. Askari akasema, tulieni, msiwe na shaka, mimi nitawasaidia. Nendeni ndani ya gari yangu mkanisubirie, kisha mimi nikapambane nao manjemba. Askari akazama ndani ya msitu kuwatafuta wahalifu. Wanasema siri ya kushinda vita ni kumuona adui kabla yeye hajakuona. Hivyo askari naye akamuona adui kabla adui hajamuona askari. Alafu adui ajui kuwa kuna askari maeneo haya. Mara adui anashangaa na ambiwa, geuka nyuma na uweke silaha yako chini, ukizingua tu na kufumua hilo limfuniko la shingo, yaani bichwa. Njemba akageuka lakini akagoma kuweka silaha chini. Sasa wakawa wanaviziana ni nani ambaye atawahi kumchapa mwenzie risasi. Askari akazubaa akachapwa risasi ya kifua na kuanguka chini. Njemba ikamfuata askari na kuminya macho ya askari hadi akapofuka. Askari akiwa katika hali hiyo hiyo ya kutokuona, akapapasa ilipo bastola na kumchapa Njemba risasi ya shingo. Njemba akawa analia akiugulia kwa maumivu makali. Kufa hajafa lakini cha moto anakiona. Tukija huku upande wa pili kwa mabinti, sungura kashafika. Lauleni akavutwa na kutolewa nje. Sala naye anakuja kumuokoa mwenzie, akatulizwa na ngumi nzito akazilai. Lauleni akashikwa na kubamizwa kwenye gari hadi kufa. Sala ile anakuja kuzinduka, anakuta mwenzie kashaenda na maji. Punde kidogo sungura huyo hapa tena akiwa amebebelea chenso, akawasha chenso kwa kimsogelea Sara ili amkatekate vipande. Sara akaona ni bora kujiua kuliko kukatwakatwa na msumeno, akajipiga risasi na kufa. Sungura baada ya kuona hakuna mtu ambaye amesalia, akaondoka zake akielekea kwa jamaa yake. Ile kufika anakuta jamaa yake anaugulia maumivu makali, huku akiwa kashikilia shingo yake na damu nyingi zinamtoka. Jamaa akamuomba sungura amalizie tu. Basi sungura hakuwa na hiana, akafanya kile ambacho ameambiwa. Na huu ndo mwisho wa Dubwana hili. Chao.